Waandishi wa habari, kwa majina ninaitwa Jacqueline Masawe, mimi ni dada wa Jacob Mlai. Mengi yamesemwa, viongozi wangu wengi wameshamaliza kuyasema, mimi sitakuwa na mengi sana. Sana sana tunaomba jeshi la polisi, waandishi wa habari, pazeni sauti zenu kwa ajili ya ndugu zetu hawa. Naomba kilichozungumzwa hapa kikaandikwe kile kile kilichozungumzwa hapa. Maneno yakitoka hapa yawe ni yale yale kwenye peji zenu, msibadilishe maandishi maneno yaliyozungumzwa hapa. Maana kuna tabia kweli, waandishi wa habari, mimi wala sisemi uongo. Kuna tabia ya kubadilisha maandishi, kuna tabia ya kubadilisha maneno yanayozungumzwa na vyombo vya habari au viongozi wote wanaoyazungumza. Naomba yale yaliyozungumzwa hapa kuhusu utekaji unaoendelea nchini Tanzania, naomba yawe ni hayo hayo yaliyozungumzwa hapa, yasiende kinyume na maneno yaliyozungumzwa hapa. Tunaomba jeshi la polisi lifuatilie ndugu zetu kwa ukaribu. Tunaumia, tunalia. Leo ni wiki tunalia, tunaumia mioyoni, hamjui mioyoni mwetu sisi tuko vipi, lakini tunateseka, tunaumia. Kama ni majambazi wameteka, watu waambie kama ni majambazi wameiba tujue. Lakini kama ni kweli wanatetea demokrasia ya nchi ya Tanzania na Watanzania kwa ujumla, tunaomba waletwe tuwaone. Hata wamekufa tuletewe tuwazike. Lakini inaumiza, tunaumia. Tunawaomba mpaze sauti juu ya ndugu zetu ambao wanakamatwa kamatwa ovyo.
Khalfani.
Katikati ya podium hapo.
Naitwa Asma Mohamed Khalfani, ni mkazi wa Mbagala Saku Ilulu. Mume wangu amepotea tangu tarehe 9 mwezi wa 4 saa 1:30 usiku. Mume wangu ameniachia watoto 4. Sina kazi ya aina yoyote, ni mfanya biashara tu mdogo mdogo, ambazo biashara zenyewe mnazijua changamoto ninazozipitia. Mwanangu yupo darasa la 7, kila siku ni mitihani. Mimi hela hiyo nitaitoa wapi? Na mwalimu ukimwambia haelewi, anakwambia kila siku anataka hela. Mwanangu mwingine upo form 1, mwingine upo darasa la 3, mwingine upo nursery. Mimi nansomeshaje? Sina msaada wote kutoka kwa shemegi zangu. Mwisho wa mwisho wameniambia mimi kama nichukue nini watoto niende nao Pemba. Mimi sina msaada wote, naombeni mliosimama wote, mnaomba mnisaidie. Viongozi wote, tunapata shida sisi sana wanawake, tunaachiwa watoto alafu hakuna msaada wa aina yoyote. Kwa hiyo tunaombeni mtusaidie jamani, ziki tunazozipata tunazijua sie wenyewe na watoto. Watoto hawa mnasema taifa la kesho, lakini hivi taifa hili litakuwa vipi kama baba zao wameshachukuliwa? Hii dhuluma inayofanyika, anadhulumiwa mtoto mdogo ambaye hana hatia, anaishishije na tunaishishije? Na mimi mwenyewe naishishije? Au mnataka sisi wanaume wote ndo wanachukuliwa, sisi wanawake tunabakia mitaani, ndo tutaoana sie kwa sie au vipi? Kwa hiyo naombeni mnisaidie kama nilosimama hapa na watoto wangu kuwaokoa watoto wangu. Asanteni sana.
Mumeo wewe aliondokaje nyumbani yani? Hebu tuambie ilivyokuwa.
Mume wangu anaitwa Yusuf Dudu Mdoe.
Aliondokaje nyumbani?
Alikuja kuchukuliwa mida ya saa 1:30.
Alikuwaga anasema anaenda wapi? Anachukuliwa na nani?
Mimi nilikuwa ndani, mwanangu walikuwepo uani tu hapa, wamegonga, baba yenu yupo, mume wangu kavaa singlendi, kavaa shati, alikuwa na singlendi, kavaa shati akatoka nje, ndio hatujaonana tena mpaka leo hii. Na wala simjuli, nimefuatilia polisi lakini sijapata chochote, sijapata taarifa yoyote niliyoipata.
Ana historia kuwa pengine na ugomvi na watu fulani, ashakwambia labda na
Hana, yani hana hata kidogo. Yes.
Kwa majina mimi naitwa Junior Deo Filikunjombe. Ni mkazi wa Mikocheni. Nimekuja mbele zenu leo kwa sababu na mimi ni mhanga of whatsoever imetokea kwa watu wengine, na unfortunately nimekuwa mhanga wa serikali ambayo mimi pia nilipigana kuifanya ishinde uchaguzi, na baba yangu kama nyewe mnavyojua Deo Filikunjombe alikufa kwa ajali ya helikopta. Nimekuja leo mbele zenu kwa sababu kuna mambo yametokea ambayo very unfortunately pengine mtusaidie ili yaweze kufika. Deo Filikunjombe alikufa kwa ajali ya helikopta. Helikopta iliyomuua yeye na wenzake mpaka kuwa majivu ilikuwa na bima, baadaye bima ililipa. Lakini sisi watoto wa Deo Filikunjombe tulidhulumiwa na watu ambao tuliwateua watusimamie. Most of them wanafanya kazi serikalini na wengine ni wateule wa Mheshimiwa Rais. Mbali na hilo, baba yangu Deo Filikunjombe wakati umauti unamfika mwaka 2015 alikuwa anaidai serikali.
Mheshimiwa Rais baada ya kuingia madarakani ameleta formula hii ya 4R, na mimi pia nimekuwa nikikampeni juu ya hii 4R. Unfortunately, mwezi uliopita niliandika barua kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nilipelekea haya malalamiko Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Albert Chalamila. Kwa bahati nzuri, wakati nimepeleka haya malalamiko nilikutana naye yeye mwenyewe uso kwa uso na akiwa na katibu wake, yani rasi wa mkoa, na niliwaelezea hii scenario na wakaniambia nenda kaandike barua alafu ulete. Nimeandika barua, nimepeleka na wakanipa barua ya wito, akamwelekeza katibu wake ambaye anaitwa Mr. Kilavi anipe barua ya wito. Nikaandika barua ya wito kumuita huyu mtu ambaye ndio tulimteua most of atusimamie. Very unfortunately, tarehe 28 ndio ilikuwa tarehe ambayo ilibidi twende tukafanye maridhiano, kwa sababu niliandika barua ya kumwomba mkuu wa mkoa aongoze maridhiano, kwa sababu Deo has died, amefanya kazi nzuri kwenye hii nchi, amefanya kazi kubwa and he has died for this country. Very unfortunately, saa 2 asubuhi wakati mimi nimefika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam pale ndani, wakati nimekaa kwenye benchi nasubiria sasa huyu mtu ambaye ametudhulumu afike ili tuweze kuongoza maridhiano. Huyu mtu ambaye alitudhulumu alifika hapo na askari 6 wakiwa wametoka kituo cha polisi cha Pangani, wakanikamata, wakanifunga pingu, wakanibeba mzobe mzobe, wakanipeleka mpaka kituo cha polisi cha Pangani where I spent that night in that police station. Mama yangu Sara Habiba alikuja baadaye na wadogo zangu. They struggled throughout the night kunitoa, lakini ilishindikana, kwa hiyo ilibidi nilale hapo mpaka kesho yake mchana ndio walinitoa. Na nilipouliza kosa langu wanasema wamenipa kesi ya jinai ambayo I really do not know where did I committed that crime. Kwa hiyo naomba waandishi wa habari pia mtusaidie kulichukua hili liweze kumfikia Mheshimiwa Rais, kwa sababu Deo Filikunjombe alikuwa mwandishi wa habari kama nyie and alikuwa pia polisi kama hao polisi ambao sasa hivi wananikamata na kututesa sisi watoto wake, but most of alipigana na alikufa kufanya hii serikali ishinde uchaguzi. Mimi pia nilitembea na baba yangu kwenye mikutano kadhaa kufanya hii serikali ambayo iko madarakani sasa hizi iwe hapa ilipo. Lakini hichi ambacho tunakiona, I do not think kwamba hii ndio serikali ambayo sisi tuliipigania. This is not what we fought for. This is not what my father died for. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, naomba mnisaidie kufikisha vile vile ujumbe huu, kwa sababu kwa uwezo wangu nimeshajaribu kustruggle. Nimekwenda Lumumba, nimeonana na Mheshimiwa Dr. Nchimbi ambaye kiuhalisia alifanya kazi na baba yangu, lakini nobody's acting. Nimemtafuta Mheshimiwa Lwavi ambaye ni mshauri wa rais, ambaye ndio alikuwa mlezi wa baba yangu kisiasa, but no one is acting. Nimeandika barua hata wakati mama yangu amehangaika kunitoa polisi nilivyotoka, nimemwandikia barua Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani, Mheshimiwa Masauni, lakini nilivyokwenda siku ya pili msaidizi wake pale ofisini aliniambia mheshimiwa yuko likizo. So we really do not know where should we go. And by the way, this is our country. This country belongs to all of us. Kwa hiyo naomba ndugu waandishi wa habari mnisaidie na hilo pia kufikisha huko huu ujumbe, lakini kwa upekee kabisa napenda nimshukuru Mheshimiwa mwenyekiti wa chama cha Chadema, Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe. It is rare kwa nafasi kama hizi kupatikana, most especially kwa sisi vijana. Kwa hiyo Mungu ambariki Mheshimiwa Freeman Mbowe, na tunakushukuru kama hata umeweza kutengeneza platform ya sisi watoto wa CCM ambao tunateswa huko na wazazi ambao wametuzaa kuja kulia mikononi mwake. Kwa hiyo nawashukuru sana ndugu waandishi wa habari. Thank you very much.
Nimepotelewa na ndugu zangu, nataka niongee na wewe kidogo kuhusiana na hilo.
Okay.
Eh?
Kwa sababu mimi nataka niwashukuru, mimi ndio mhanga mkuu.
Ah, okay.
Ndugu waandishi wa habari, kwa majina naitwa Benito Mwapinga, ni mwenyekiti wa Chadema wilaya ya Temeke. Mimi ndio mhanga mkuu wa hawa watu watatu waliopotea katika wilaya ya Temeke. Ndugu Jacob Mlai ni katibu wangu wa wilaya ya Temeke. Deodedes Soka ni katibu wangu wa Bavicha wilaya ya Temeke. Hivyo naomba kuujulisha umma wa Tanzania leo kwamba ndugu zangu nawalilia, na wahitaji ndugu zangu. Namuhitaji Deodedes Soka, namuhitaji katibu wangu Mlai, namuhitaji mwanachama wangu Frank Mbise. Eneo ambao wamechukuliwa ni eneo la Temeke na watu waliotenda matendo hayo wako Temeke.
Niseme leo na ninamwambia Mafuele kwamba hatutakuwa na siku nyingi, nasi tutajikabidhi kwao, kwa sababu mojawapo ya mtu ambaye walikuwa wanamhitaji ni mwenyekiti wa wilaya wa Chadema ambaye ni mimi. Sasa mimi natoa wito kwao kwamba mimi sitasubiri mpaka waniteke. Mimi nitakwenda kwao wao wenyewe mchana kweupe, nikiwa nimeongozana na wanachama wangu. Nawaambia, nawapa siku 3 tu. Kama watakuwa hawajaniteka, mimi mwenyewe na wanachama wangu tutakwenda kujikabidhi kwao. Tunajua eneo lao ni pale Chang'ombe, na hawa wote waliotajwa hapa tunawafahamu, kwa sababu nimekuwepo Temeke na nimekuwepo na polisi ya Temeke zaidi ya miaka 10. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, ndugu waandishi wa habari, tambueni mimi ni mmoja wa muhanga na vile vile mimi ni mmoja wapo wanayenitafuta. Kwa hiyo jeshi la polisi, mimi nawaambia kuanzia leo niko tayari kwa chochote juu yenu, na muda sio mwingi mimi nitakuja kujikabidhi kwenu mchana kweupe. Nashukuruni sana ndugu waandishi wa habari, tuwashukuru sana kwa namna mlivyoitika. Asanteni sana.
Okay. Kwa majina naitwa Deogratias John Chambala. Nami ni muhanga mmojawapo niliyopotelewa na ndugu. Niko hapa kusema kweli, sisi kama familia tunaumizwa na kitendo hiki cha utekaji kwa watu ambao hatujui makosa yao ni nini au walifanya nini mpaka wametekwa. Sisi kama familia tunajaribu kufuatilia na kutafuta ndugu yetu yuko wapi, mpaka sasa hivi hatujafanikiwa. Ndugu yetu alipotea tarehe 6 mwezi wa 7, mpaka leo hatujui, hatuna fununu zozote na hatuelewi ndugu yetu yuko wapi. Hivyo sisi kama familia tunaomba sana serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan iweze kushughulikia hili swala la vijana wetu wanaopotea hovyo hovyo pasipokuwa kujua au kufahamu wanapotea wanaenda wapi. Ndugu yetu anaitwa John Zakaria Chambala, mkazi wa Tanga, mfanyabiashara Mkonge. Hivyo sisi kama familia tunaumizwa sana na hichi kitendo. Tumeomba sana serikali iweze kushughulikia hili swala, kwa sababu sisi kama ndugu ambao tunapotelewa na ndugu zetu tunaumizwa sana na hichi kitendo. Na mpaka sasa sisi kama familia tunaendelea kutafuta ndugu yetu, mpaka sasa hivi hatujafanikiwa. Ndugu waandishi, tunachowaomba hizi taarifa muweze kuzifikisha mahali husika na wanatuelewa waweze kufanya hili jambo kwa kweli, ndugu zetu waweze kupatikana, kwa sababu tunaumizwa sana, tunaumizwa na hili swala. Ndugu waandishi, nawashukuruni sana. Nashukuru sana kwa hii taarifa, naomba ifike mahali husika tafadhali. Naam. Alipotea tarehe 6 mwezi wa 7. Hatujui alichukuliwa na nani, ila wakati anachukuliwa alikuwa yuko mazingira ya nyumbani, ametoka kazini muda wa jioni. Asante sana.
Pole bwana, jikaze jikaze, hebu tuambie.
Leo ni mtoto wangu niliwasiliana naye tarehe 17, tarehe 18 nilienda nyumbani, nikaambiwa kuna mtu amempigia simu, lakini nilivyochunguza mpaka tarehe 21 ambayo ni jana, nimeambiwa alitekwa na gari moja, ila kuna taarifa nimepewa hapa sasa hivi. Taarifa inasema kwamba taarifa iliyopo ni kwamba watu wema wameitolea taarifa ndugu Soka atauawa usiku wa kabla ya saa 8 moja ya msitu mdogo kidogo uliopo kidogo nje ya Dar es Salaam. Anasema jopo la kuelekeza mkakati huo ni Limetolewa na ZTO.
Taarifa umepata kutoka chanzo gani?
Kuna ndugu yangu yuko ndio alinitumia hiyo taarifa.
Samahani, umesema wewe ni baba yake na Soka.
Na
Soka ni kijana wa namna gani ama ni mtoto wa namna gani tangu mdogo mpaka kufika hapa kabla ya kupotea?
ni mtoto kabla ya kupotea kulikuwa na matukio, yani matukio yake ya kukamatwa. Nikienda huwa ananiambia baba, usishughulike na mimi, wewe niache, kwa sababu napambania nchi yako.
Pole sana. Pengine nini neno lako kama mzazi sasa kwa serikali na mamlaka husika ambazo zinakusikiliza kwa sasa?
Watusaidie kumpata mwanao.
Asante sana mzee, na pole sana. Asante ndugu waandishi wa habari.
Akatambue pikipiki yake. Lakini cha kushangaza polisi hao hao wamemkamata, mpaka leo hii hatujapata taarifa zake. Mimi niliombe jeshi la polisi na Rais Samia Suluhu Hassan, vijana hawa ni viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ni chama chenye haki kama vyama vingine vya siasa. Kimesajiliwa kwa mujibu wa katiba na sheria za nchi. Kwa hiyo vijana wa Chadema wanapoonekana wanafanya shughuli zozote za kisiasa, wao wanakamatwa. Lakini wana CCM wao hawakamatwi. Tunamwomba Rais Samia, hawa vijana wapatikane mara moja, ama sivyo tunakwenda kuanzisha maandamano nchi nzima, kwa sababu hii kamata kamata haikuanzia Temeke tu, iko nchi nzima. Hawa vijana wana familia zao, wana wazazi, wana wake zao ambao wanawategemea. Lakini leo cha kushangaza, siku ya tano bado hawajulikani wapo wapi. Familia zao zina shida, zinahitaji mahitaji ambayo wao walikuwa wanawategemea. Leo mama mmoja hapa amekuja, mke wa Mbise na mtoto mdogo. Leo siku ya tano hajakula chochote, hajapata msaada wowote kutoka kwa mume wake. Lakini anaambiwa mume wake ameshikiliwa na jeshi la polisi. Kwa kosa gani? Tunamwomba Rais Samia, tunaliomba jeshi la polisi, hawa vijana wapatikane, na kama wana makosa yoyote wapelekwe katika vyombo vinavyohusika. Tuna mahakama. Hao vijana kama wana makosa wapelekwe kule. Lakini tunashangaza wanashikiliwa, wanashikiliwa, hatujui waliko. Tuna uchungu mkubwa sana. Tuna uchungu mkubwa sana na hizi familia ambazo zimetekwa. Rais Samia tunamuomba. Tunamuomba kabisa awajibishe jeshi la polisi, vijana na kikosi kazi ambacho kimeshindwa kufanya kazi zao kwa ufasaha, kinafanya kazi ya kukamata vijana wa siasa. Asanteni sana, nashukuru. Majina naitwa Kubra Abdalla, mkazi wa Temeke, ni jirani wa Jacob Mlai.
Mchungaji Josephat Kimaro. Kwa majina yangu ninaitwa Mchungaji Josephat Kimaro, ninatokea Temeke pia, lakini ikiwa ni ndugu wa ndugu yetu Mlai pamoja na Soka. Kiukweli tangu walipokamatwa hao ndugu zetu, tumekuwa tukijaribu kufanya jitihada na kuzunguka vituo vya polisi mbalimbali, lakini isivyo bahati hatujafanikiwa kuwapata mpaka sasa. Na kama maelezo ya Mheshimiwa Mwenyekiti Mbowe aliyoyatoa kuhusiana na namna walivyoitwa na jinsi ilivyotumika kuwaita, kuwavuta karibu ili kuwateka, ndivyo maelezo hata sisi tuliyopata kule kwenye mitaa yake. Tukiwa kama ndugu zake tumeumizwa na hilo, kwa sababu sisi wengine pia nikiwa ni mwenyekiti wa kata Chadema kata ya Keko, mimi huwa nafanya siasa kama sehemu ya familia tu, na nimeona kwamba imegeuka kuwa ni wadui. Sasa ndugu zangu, kwa namna hii ni heri serikali ingetuambia kwamba hakuna vyama vingine vya siasa kuwepo kwenye majukumu yake, bali visiwepo kabisa, ibaki kama ni chama kimoja ibaki chama kimoja, au serikali ibaki yenyewe kama yenyewe.
Kuliko tuwe na mfumo wa vyama vingi. Lakini mnapofanya majukumu yenu ya kisiasa, mnafanya kama digidigi, mnafanya kama wakimbizi wa nchi nyingine jirani tunaotaka kuja kupora ardhi za Tanzania. Hili jambo limetuumiza na bado tunaendelea kulaani hichi kitendo. Na mimi nikiwa kama mtumishi wa Mungu pia ni mchungaji, nilalaani hichi kitendo cha kuwafanyia hawa vijana wetu namna hii. Na si hawa tu, na hata wengine waliopita wamefanyiwa vitendo kama hivyo. Lakini tunatangaza nchi yetu ni nchi ya amani. Lakini amani hii iko wapi? Inayoacha kudili na wahalifu na majambazi na dili na vijana ambao wanazungumzia demokrasia. Kiukweli yametuumiza. Yametuumiza. Na hata sasa ninaongea tu ni ule uvumilivu wa kiume, kwa sababu Jacob Mlai ni mdogo wangu, ni rafiki yangu na ni katibu wangu pia wa kata. Kwa hiyo nina maumivu makubwa, ninaumia sana. Lakini kwa sababu ya ule moyo wa kiume unaamua tu kusema, kujipiga moyo konde, unaamua kunyamaza tu. Lakini ukweli haya mambo yana mwisho wake. Wanaweza wakasema kwamba wanazuia machafuko ndani ya taifa, lakini kikawa chanzo cha machafuko ndani ya taifa ni wao wenyewe kama serikali. Niombe mama yetu Samia Suluhu Hassan na wengine wanaohusika na hizo taasisi wafanye vyovyote watakavyofanya, wawaachilie hao vijana wetu waendelee na maisha yao. Lakini kama tunafanya makosa kwenye, nadhani mheshimiwa hapa alizungumza akasema sisi sio malaika, ni binadamu, tunaweza tukakosea. Si kosea ni Mungu peke yake. Sisi sote tumepungukiwa na utukufu wa Mungu na tunatenda dhambi. Lakini kama makosa yapo, tuchukuliwe tupelekwe kwenye vyombo vya sheria na si kututeka kama majambazi au hata majambazi wenyewe hatekwi, wanakamatwa. Wasitufanyie kama ni simba na swala porini. Asanteni sana ndugu zangu waandishi wa habari, tunashukuru kwa nafasi hii. Asante.
Kwa majina naitwa Life Alfani, ni mke wa Frank Mbise aliyepotea siku ya Jumamosi. Alinitumia meseji akiwa anatoka kwa ametumiwa meseji na bosi wake waende Chang'ombe polisi kwa swala la upelelezi wa pikipiki ambayo yeye ndo alikuwa dereva aliyekaibiwa. Baada ya kutoka hapo, ilipofika saa 1 usiku kila nikimpigia simu akawa hapatikani. Nikajaribu kuwatafuta shemeji zangu, nao wakaniambia na sisi tunampigia simu hapatikani. Wakawa wanafanya process ya kumtafuta, wakaenda vituo vitatu wakamkosa. Siku ya pili asubuhi nao tukamkia wenyewe kumtafuta, kila kituo tunachoenda tulimkosa. Kaniacha na mtoto mdogo, sina msaada wowote. Mwanangu anaumwa leo siku ya tatu sijapata dawa, niko nahangaika mwenyewe, naye ndio msaada wangu. Sijui nani anisaidia, sijui nampataje. Nimehangaika kila kona sijampata. Mama Samia, waandishi wa habari na mwenyekiti wa Chadema, naomba mnisaidie kumtafuta mume wangu. Niko na mtoto mdogo, sijui naishi vipi, sijui nampataje, sijui mwanangu namlea vipi. Naomba mnisaidie, niko chini ya miguu yenu, naomba mnisaidie kuhusu hili.
Waandishi wa habari, kwa majina ninaitwa Jacqueline Masawe. Mimi ni dada wa Jacob Mlai. Mengi yamesemwa, viongozi wangu wengi wameshamaliza kuyasema. Mimi sitakuwa na mengi sana. Sana sana tunaomba jeshi la polisi, waandishi wa habari, pazeni sauti zenu kwa ajili ya ndugu zetu hawa. Naomba kilichozungumzwa hapa kikaandikwe kile kile kilichozungumzwa hapa. Maneno yakitoka hapa yawe ni yale yale kwenye peji zenu, msibadilishe maandishi maneno yaliyozungumzwa hapa. Maana kuna tabia kweli, waandishi wa habari, mimi wala sisemi uongo. Kuna tabia ya kubadilisha maandishi, kuna tabia ya kubadilisha maneno yanayozungumzwa na vyombo vya habari au viongozi wote wanaoyazungumza. Naomba yale yaliyozungumzwa hapa kuhusu utekaji unaoendelea nchini Tanzania, naomba yawe ni hayo hayo yaliyozungumzwa hapa, yasiende kinyume na maneno yaliyozungumzwa hapa. Tunaomba jeshi la polisi lifuatilie ndugu zetu kwa ukaribu. Tunaumia, tunalia. Leo ni wiki tunalia, tunaumia mioyoni, hamjui mioyoni mwetu sisi tuko vipi, lakini tunateseka, tunaumia. Kama ni majambazi wameteka, watu waambie kama ni majambazi wameiba tujue. Lakini kama ni kweli wanatetea demokrasia ya nchi ya Tanzania na Watanzania kwa ujumla, tunaomba walete tuwaone. Hata wamekufa tuletewe tuwazike. Lakini inaumiza, tunaumia. Tunawaomba mpaze sauti juu ya ndugu zetu.
ambao wanakamatwa kamatwa ovyo.
Khalfani. Naitwa Asma Mohamed Khalfani, ni mkazi wa Mbagala Saku Ilulu. Mume wangu amepotea tangu tarehe 9 mwezi wa 4 saa 1:30 usiku. Mume wangu ameniachia watoto 4. Sina kazi ya aina yoyote. Ni mfanya biashara tu mdogo mdogo, ambazo biashara zenyewe mnazijua changamoto ninazozipitia. Mwanangu yupo darasa la 7, kila siku ni mitihani. Mimi hela hiyo nitaitoa wapi? Na mwalimu ukimwambia haelewi, anakwambia kila siku anataka hela. Mwanangu mwingine upo form 1, mwingine upo darasa la 3, mwingine upo nursery. Mimi nansomeshaje? Sina msaada wote kutoka kwa shemegi zangu. Mwisho wa mwisho wameniambia mimi kama nichukue nini watoto niende nao Pemba. Mimi sina msaada wote, naombeni mliosimama wote, mnaomba mnisaidie. Viongozi wote, tunapata shida sisi sana wanawake, tunaachiwa watoto alafu hakuna msaada wa aina yoyote. Kwa hiyo tunaombeni mtusaidie jamani, ziki tunazozipata tunazijua sie wenyewe na watoto. Watoto hawa mnasema taifa la kesho, lakini hivi taifa hili litakuwa vipi kama baba zao wameshachukuliwa? Hii dhuluma inayofanyika, anadhulumiwa mtoto mdogo ambaye hana hatia, anaishishije na tunaishishije? Na mimi mwenyewe naishishije? Au mnataka sisi wanaume wote ndo wanachukuliwa, sisi wanawake tunabakia mitaani ndo tutaoana sie kwa sie au vipi? Kwa hiyo naombeni mnisaidie kama nilosimama hapa na watoto wangu kuwaokoa watoto wangu. Asanteni sana.
Mumeo wewe aliondokaje nyumbani yani? Hebu tuambie
Mume wangu anaitwa Yusuf Dudu Mdoe.
Aliondokaje nyumbani?
Alikuja kuchukuliwa mida ya saa 1:30.
Alikuwaga anasema anaenda wapi? Anachukuliwa na nani?
Mimi nilikuwa ndani, mwanangu walikuwepo uani tu hapa, wamegonga, baba yenu yupo, mume wangu kavaa singlendi, kavaa shati, alikuwa na singlendi, kavaa shati akatoka nje, ndio hatujaonana tena mpaka leo hii. Na wala simjuli, nimefuatilia polisi lakini sijapata chochote, sijapata taarifa yoyote niliyoipata.
Ana historia kuwa pengine na ugomvi na watu fulani, ashakwambia labda na watu.
Hana, yani hana hata kidogo. Yes.
Akatambue pikipiki yake. Lakini cha kushangaza polisi hao hao wamemkamata, mpaka leo hii hatujapata taarifa zake. Mimi niliombe jeshi la polisi na Rais Samia Suluhu Hassan, vijana hawa ni viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ni chama chenye haki kama vyama vingine vya siasa. Kimesajiliwa kwa mujibu wa katiba na sheria za nchi. Kwa hiyo vijana wa Chadema wanapoonekana wanafanya shughuli zozote za kisiasa, wao wanakamatwa. Lakini wana CCM wao hawakamatwi. Tunamwomba Rais Samia, hawa vijana wapatikane mara moja, ama sivyo tunakwenda kuanzisha maandamano nchi nzima, kwa sababu hii kamata kamata haikuanzia Temeke tu, iko nchi nzima. Hawa vijana wana familia zao, wana wazazi, wana wake zao ambao wanawategemea. Lakini leo cha kushangaza, siku ya tano bado hawajulikani wapo wapi. Familia zao zina shida, zinahitaji mahitaji ambayo wao walikuwa wanawategemea. Leo mama mmoja hapa amekuja, mke wa Mbise na mtoto mdogo. Leo siku ya tano hajakula chochote, hajapata msaada wowote kutoka kwa mume wake. Lakini anaambiwa mume wake ameshikiliwa na jeshi la polisi. Kwa kosa gani? Tunamwomba Rais Samia, tunaliomba jeshi la polisi, hawa vijana wapatikane, na kama wana makosa yoyote wapelekwe katika vyombo vinavyohusika. Tuna mahakama. Hao vijana kama wana makosa wapelekwe kule. Lakini tunashangaza wanashikiliwa, wanashikiliwa, hatujui waliko. Tuna uchungu mkubwa sana. Tuna uchungu mkubwa sana na hizi familia ambazo zimetekwa. Rais Samia tunamuomba. Tunamuomba kabisa awajibishe jeshi la polisi, Vijana na kikosi kazi ambacho kimeshindwa kufanya kazi zao kwa ufasaha, kinafanya kazi ya kukamata vijana wa siasa. Asanteni sana, nashukuru. Majina naitwa Kubra Abdalla, mkazi wa Temeke, ni jirani wa Jacob Mlai.
Mchungaji Josephat Kimaro. Kwa majina yangu ninaitwa Mchungaji Josephat Kimaro, ninatokea Temeke pia, lakini ikiwa ni ndugu wa ndugu yetu Mlai pamoja na Soka. Kiukweli tangu walipokamatwa hao ndugu zetu, tumekuwa tukijaribu kufanya jitihada na kuzunguka vituo vya polisi mbalimbali, lakini isivyo bahati hatujafanikiwa kuwapata mpaka sasa. Na kama maelezo ya Mheshimiwa Mwenyekiti Mbowe aliyoyatoa kuhusiana na namna walivyoitwa na jinsi ilivyotumika kuwaita, kuwavuta karibu ili kuwateka, ndivyo maelezo hata sisi tuliyopata kule kwenye mitaa yake. Tukiwa kama ndugu zake tumeumizwa na hilo, kwa sababu sisi wengine pia nikiwa ni mwenyekiti wa kata Chadema kata ya Keko, mimi huwa nafanya siasa kama sehemu ya familia tu, na nimeona kwamba imegeuka kuwa ni wadui. Sasa ndugu zangu, kwa namna hii ni heri serikali ingetuambia kwamba hakuna vyama vingine vya siasa kuwepo kwenye majukumu yake, bali visiwepo kabisa, ibaki kama ni chama kimoja, ibaki chama kimoja, au serikali ibaki yenyewe kama yenyewe, kuliko tuwe na mfumo wa vyama vingi. Lakini mnapofanya majukumu yenu ya kisiasa, mnafanya kama digidigi, mnafanya kama wakimbizi wa nchi nyingine jirani tunaotaka kuja kupora ardhi za Tanzania. Hili jambo limetuumiza na bado tunaendelea kulaani hichi kitendo. Na mimi nikiwa kama mtumishi wa Mungu pia ni mchungaji, nilalaani hichi kitendo cha kuwafanyia hawa vijana wetu namna hii. Na si hawa tu, na hata wengine waliopita wamefanyiwa vitendo kama hivyo. Lakini tunatangaza nchi yetu ni nchi ya amani. Lakini amani hii iko wapi? Inayoacha kudili na wahalifu na majambazi na dili na vijana ambao wanazungumzia demokrasia. Kiukweli yametuumiza. Yametuumiza. Na hata sasa ninaongea tu ni ule uvumilivu wa kiume, kwa sababu Jacob Mlai ni mdogo wangu, ni rafiki yangu na ni katibu wangu pia wa kata. Kwa hiyo nina maumivu makubwa, ninaumia sana. Lakini kwa sababu ya ule moyo wa kiume unaamua tu kusema, kujipiga moyo konde, unaamua kunyamaza tu. Lakini ukweli haya mambo yana mwisho wake. Wanaweza wakasema kwamba wanazuia machafuko ndani ya taifa, lakini kikawa chanzo cha machafuko ndani ya taifa ni wao wenyewe kama serikali. Niombe mama yetu Samia Suluhu Hassan na wengine wanaohusika na hizo taasisi wafanye vyovyote watakavyofanya, wawaachilie hao vijana wetu waendelee na maisha yao. Lakini kama tunafanya makosa kwenye, nadhani mheshimiwa hapa alizungumza akasema sisi sio malaika, ni binadamu, tunaweza tukakosea. Si kosea ni Mungu peke yake. Sisi sote tumepungukiwa na utukufu wa Mungu na tunatenda dhambi. Lakini kama makosa yapo, tuchukuliwe tupelekwe kwenye vyombo vya sheria na si kututeka kama majambazi au hata majambazi wenyewe hatekwi, wanakamatwa. Wasitufanyie kama ni simba na swala porini. Asanteni sana ndugu zangu waandishi wa habari, tunashukuru kwa nafasi hii. Asante.
Kwa majina naitwa Life Alfani, ni mke wa Frank Mbise aliyepotea siku ya Jumamosi. Alinitumia meseji akiwa anatoka, kwa ametumiwa meseji na bosi wake waende Chang'ombe polisi kwa swala la upelelezi wa pikipiki ambayo yeye ndo alikuwa dereva aliyekaibiwa. Baada ya kutoka hapo, ilivyofika saa 1 usiku, kila nikimpigia simu akawa hapatikani. Nikajaribu kuwatafuta shemeji zangu, nao wakaniambia na sisi tunampigia simu hapatikani. Wakawa wanafanya process ya kumtafuta, wakaenda vituo vitatu wakamkosa. Siku ya pili asubuhi nao tukaamkia wenyewe kumtafuta, kila kituo tunachoenda tulimkosa. Kaniacha na mtoto mdogo, sina msaada wowote. Mwanangu anaumwa leo siku ya tatu sijapata dawa, niko nahangaika mwenyewe, naye ndio msaada wangu. Sijui nani anisaidia, sijui nampataje. Nimehangaika kila kona sijampata. Mama Samia, waandishi wa habari na mwenyekiti Wa Chadema, naomba mnisaidie kumtafuta mume wangu. Niko na mtoto mdogo, sijui naishi vipi, sijui nampataje, sijui mwanangu namlea vipi. Naomba mnisaidie, niko chini ya miguu yenu, naomba mnisaidie kuhusu hili.